Inaumiza masikio ya mtu. Sasa msikize uongo mkiwa na pesa kwa mfuko. Mkikubali hawa wabunge ati wachukulie nyinyi pesa ati mtapata baadaye, itakatwa. So mwambie Kasongo, before you talk to us as the people of Kajiado, tupewe pesa yetu tuweke kwa mfuko. Na ukitupatia 10,000, we give you 1 hour, utudanganye twende nyumbani, si ndio? Kwa sababu kuongelesha watu masaa 5, kama walimu walienda pale, walifika midnight wakaketi mpaka the following day saa 10 usiku wakingoja pesa. Walimu watu wako na degree na madiploma wamekaa pale siku karibu 3 wakingoja pesa. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mchanuke na msipeane kitambulisho. Hii kitambulisho inafanyiwa scanning. Utaweza pata jina yako imeondolewa kwa voters register ama title deed yako imebadiliwa. Msipeane kitambulisho. Tumekubaliana? Don't give you ID. Na watu wachukue pesa pale kwa mlango, si ndio? Tunataka wewe William Ruto upange GSU pale kwa mlango ya State House. Usisumbue watu ati wapate pesa baadaye na alphabet. Hiyo ni kupotezea watu wakati. Uweke pesa hapo na magunia hapo kwa mlango. Hawa Masai wakiingia, kila mtu 10,000 anaingia ndani. Mama 10,000 anaingia wapi? Umepandisha. Lakini sijui kama atakubali kupandisha hii Kasongo. Amenyolewa na Wakenya, pesa imeanza kupungua. Sasa kama ni 10, kama mchukue pesa kwa mlango. Mkifika pale baada ya maombi, you give him 1 hour. Amdanganye, amdanganye, oh housing nini nini, ile uongo yake, muamuke muende nyumbani. Mkishatoka kwa gate, mkifika kwa gate, mkiangalia nyuma muone hamuone askari ya GSU, mseme nini? Hiyo tumemaliza. Tumepangia Kasongo. Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Wacha tunyoe hii mtu, hii pesa ameiba. Huyu mtu najua ameenda pale United Nations General Assembly. Kuitwa tu watu wote wameamuka. Wameenda, amebaki na watu kama 10. Kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula juku karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uongo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza hii uongo mlitoa wapi? Tumesema mtusamehe, tutarekebisha. Hii mtu atakuwa one term, give us time, 2 years, we'll sort it out. Nikimalizia mimi niseme huyu senator wetu naitwa Seki ni muungwana. Alitishwa na Kasongo akapewa pesa atuaibishe, akakataa. Sasa jamaa anapewa milioni 10 anakataa. Akipewa mali ya wananchi asimamia, atasimamia, hatasimamia? Mtaunga yeye mkono? Mimi nimeambia watu wetu kutoka pale mlima hapa Kajiado, ile heshima Seki alitufanyia kama jamii, tunataka tumpatie heshima pia kwa kumpigia kura akuwe gavana wa Kajiado. Na hii uchaguzi ya Seki itakuwa rahisi. Mimi wakati huo mwingine niliambia watu yangu wapigie Katoo. Kalonzo akaambia watu yake wapigie Lenku. Lenku akapita. Sasa zile zilikuwa zangu nilipatia Katoo, zile Kalonzo alipatia Lenku, tukiunganisha tupatie Seki, amepita hajapita? Wamasai mumesikia? Mtasimama na hii kijana. Hii kazi ingine mniwachie na Kalonzo. Nyinyi yenu mtachunga. Muwekee nyinyi ile yenu. Nyinyi mnajua vile mnafanyanga. Nyinyi muwekee hiyo kura. Mimi na Mheshimiwa Kalonzo na Wamalwa tutasema na watu wetu. Huyu Seki tunataka ikifika saa 5 akuwa amepita kama gavana wa Kajiado. Si ndio? Na senator tutasikizana. Hata hiyo Lowassa huyu. We hapana lia ati Kalonzo akuachie. We kuja kwa wazee ongea. Hii hapana leta maneno kwa kiwanja.
Huyu Lowassa anatosha atoshi? Tumsaidie. Ni mtu mzuri. Niongee na watu wako pale Kitengela. Kalonzo aongee na watu yake. Nyinyi mtasimama na yeye. Basi ni kiongozi, tutamsaidia vile inatakikana kwa sababu ni muhimu. Na pale Purko huyu kijana Sanare mumsaidie akuwe mtoto wetu wa kwanza. Na msijali, Wiper, DCP, DAPK, we are one family. Sisi tutaongea kama watu ya boma moja, tutakubaliana na tuseme. Na msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu anaweza sabaratisha hii upinzani. Nyinyi mnataka tutoe mtu mmoja na tutatoa. Kati ya mimi, huyu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Martha Karua na George Natembeya tumeongea. I want to confirm to the people of Kenya. Najua kuna watu huyu Ruto amekuwa akitafuta Kalonzo. Ameambiwa vile ulipoteza kura ya mlima, the only formula available to you ni utafute Kalonzo. Ukiwa na Kalonzo unaweza ng'ang'ana uone kama unaweza vita, lakini pia ni kibarua. Lakini bila Kalonzo, bila Riggy G, wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Sasa wamekuwa wakitumania huyu Kalonzo, oh, atafutiwe pesa sijui nini nini nini. Kalonzo hawezi kubali. Lakini hata Kalonzo angekubali akuwe deputy ya Ruto, si akiingia atatoa pesa akuwe impeached. Hii Ruto kuna mtu anaweza muamini Kenya? Hii Ruto kuna mtu anaweza muamini? Sasa mimi nimpatia kura milioni 4. Amelipa watu wamenifukuza. Kuna mtu iko na kichwa mzuri anaweza kubali kuwa deputy ya Ruto? Yeye ni mtu hawezi aminika by anybody. And let me confirm to the people of Kenya. I have sat down with my brother Kalonzo. Kalonzo will stand with the people of Kenya to the end. He is patriotic and he cannot sell this country. And actually we won't, I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio Kenya imepotea. Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tagu ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad base, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. La kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno wamekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa.
Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake. Hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuje kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa. I don't know kama kiongozi uko na pesa, ujitayarishe utampatia. Mimi sina. I have no money to give him. Yeah. Sasa ndio tumalize tuseme asanteni sana watu wetu. Thank you very much. Pale pahali inaitwa Kariadusi in Kikopey leo tunataka kutuma rambirambi, kumekuwa na